Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Wa sallallahu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula wa bimannihi wa karamihi an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala wa yaj'al 'amalana khalisan liwajhihi muwafiqan limardihi nafi'an liibadihi innahu sami'un mujib. Tunaendelea na risala yetu Kitabu al-Ilm cha Al-Hafidh Abi Khaythama Zuhair ibn Harb an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na leo tunaingia katika athar nambari 70, ambapo athar namba 69 tuliona maneno ya Mujahid rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a akisema kwamba dhahaba alulama, kwamba wanawachuoni wameshaondoka, falam yabqa illa almutakallimun, hawajabakia isipokuwa wale ambao ni wenye kuzungumza tu. Wamal mujtahidu fikum illa kallaibi fi man kana qablakum, na kwamba hakuwa mwenye kujitahidi kwenu nyinyi illa kallaibi, isipokuwa ni kama mtu mwenye kufanya mchezo na upuuzi, fi man kana qablakum, ukilinganisha na wale waliokuwa kabla yenu. Hapa tukasema kwamba ikiwa wale waliokuwa katika zama za Mujahid ndo wanaambiwa maneno haya, maana yake sisi tupo katika hali mbaya zaidi, tupo katika hali mbaya zaidi. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana al-Walid ibn Muslim, na wanasema wanawachuoni kwamba Al-Walid ibn Muslim ni mudallis, lakini hapa amesarih, yani amefanya tasrih kwa as-samaa kwamba amesikia. Kwa anasema hadathana Al-Walid ibn Muslim, naye anasema qala sami'tu al-Awza'iyya, kwa amefanya tasrih ya as-samaa, sami'tu al-Awza'iyya annahu qala sami'tu Bilalan ibn Sa'd yaqul, naye anasema kwamba Imam al-Auza'i amemsikia Bilal ibn Sa'd, na Bilal ibn Sa'd hapa ibn Abi Waqqas ndiye anayekusudiwa hapa. Yaqul, hali ya kuwa akisema, alimukum jahilun, wanawachuoni wenu jahilun, ndiye mjinga, wazahidukum, na yule mwenye kuipa nyongo dunia katika nyinyi, raghibun, huyo ndiye mwenye kuitaka dunia, waabidukum, na yule mwenye kuabudia katika nyinyi, muqassirun, huyo ndiye mwenye kufanya uzembe katika mambo. Allahu alam, hii athar sijaipatia maana yake, lakini tuichukue kwa sote ili tukija wiki ijayo tupeane jawabu nini makusudio ya Bilal ibn Sa'd ibn Abi Waqqas akisema kwamba alimukum jahilun, yule mwana wa chuoni wenu jahilun, huyo ndiye mjinga, wazahidukum, na yule mwenye kufanya zuhud katika nyinyi. Tumetaja maana ya az-zuhud kwa maelezo ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika darsa zilizopita. Anasema huyo mwenye kuipa nyongo dunia katika nyinyi raghibun, huyo ndiye mwenye kuipupia dunia. Waabidukum, na yule mwenye kufanya ibada katika nyinyi muqassirun, huyo ndiye mwenye kufanya taksir katika mambo na mwenye kufanya uzembe katika mambo. Kwa hiyo tuichukue hii tuje tupeane jawabu. Qala hadathana Abdullah qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdul Hamid ibn Abdurrahman Abu Yahya qala hadathana al-A'mash an Ibrahim an Alqama annahu qala, Alqama sema tadhakaru al-hadith, zifanyieni mudhakara hadithi. Tadhakaru al-hadith, kwa maana zidurusuni na zirejeeni hadithi mara kwa mara, zipitieni. Fa inna hayatahu dhikruhu, kwani kwa hakika hizo hadithi uhai wake ni kwa kurejewa kwake na kusomwa kwake mara kwa mara. Fa inna hayatahu dhikruhu, kwani kwa hakika uhai wa hizo hadithi dhikruhu, ni kule kufanyiwa mudhakara na kurejewa mara kwa mara. Kwa athari hii inatufunza kwamba ukishasoma ahadith, ukasoma athar, ukasoma vitabu, haina maana ukishasoma ndiyo basi mpaka siku unataka kuweka khutba inayohusiana na masala fulani ndio unarejea katika kitabu chako. Lakini Tunafunzwa hapa kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya murajaa, kwa sababu murajaa ndiyo uhai wa elimu, ndiyo uhai wa elimu. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Fudail qala hadathana Yazid ibn Abi Ziyad an Abdurrahman ibn Abi Layla annahu qala, Abdurrahman ibn Abi Layla asema ihya'ul hadithi mudhakaratuhu, ya kwamba ule uhai wa hadithi mudhakaratuhu ni kule kupitiwa kwake. Ihya'ul hadithi, uhai wa hadithi. Ukitaka hadithi zako ulizozisoma zihuwike, mudhakaratuhu, basi ni kwa kufanywa kwake murajaa. Fadhakiruhu, basi zifanyieni mudhakara hizo hadithi, zipitieni mara kwa mara. Qal, asema rawi wa hadithi, faqala Abdullah ibn Shaddad, akasema Abdullah ibn Shaddad baada ya kuyasikia maneno haya aliyosema Abdurrahman ibn Abi Layla kwamba ihyaul hadithi mudhakaratuhu, akasema Abdurrahman ibn Shaddad, yarhamuka Allah, Allah kurehemu ewe Abdurrahman ibn Abi Layla, yarhamuka Allah, Allah kurehemu. Kam min hadithin ahyaituhu fi sadri, ni ngapi katika hadithi ambazo nimezihuisha katika kifua changu, qad kana mata, ambazo ilikuwa tayari zimeshakufa. Kam min hadithin, ni ngapi katika hadithi, kwa maana hadithi nyingi sana, ahyaituhu fi sadri, ambazo nimezihuisha katika kifua changu, qad kana mata, ambazo ilikuwa tayari zimeshakufa. Yani alizihuisha hizo hadithi zilizokuwa zimekufa katika kifua chake. Kwa nini? Kwa kupitia huo mudhakara. Kwa maana watu wakirudi baada ya kusoma wanakaa talaba wao kama wao wanaanza kupitia hadithi moja hadithi moja. Asema qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Fudail an al-A'mash an Ismail ibn Raja, asema Ismail ibn Raja, kunna najma'u as-sibyana fanuhaddithuhum, ilikuwa sisi katika utaratibu wetu na mwenendo wetu tunawajumuisha na kuwakusanya watoto, fanuhaddithuhum, ili tupate kuwahadithia hadithi. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Muhammad ibn Fudail an Ata'in an Abi al-Bakhtari an Hudhaifata annahu qala, na Hudhaifa hapa anakusudiwa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, asema inna ashabi ta'allamu al-khaira, hakika wale masahiba zangu, kwa maana wale masahaba wenziwe, ta'allamu al-khaira, wao walijifunza khairi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta kila sahaba akija kwa Mtume anauliza kuhusiana na khairi. Yeye asema wa ana ata'allamu sharra, lakini mimi ilikuwa katika mwenendo wangu najifunza shari. Nikienda kwa Mtume siulizi khairi, nauliza kuhusiana na yale ambayo yanayofungamana na shari. Kila pakasema kuambiwa Hudhaifa ibn al-Yaman, wama yahmiluka ala hadha, na ni kipi kilichokubeba wewe juu ya jambo hili, yani kipi kilichokufanya wewe mpaka ukawa unauliza kuhusiana na shari wakati wenzio wanauliza kuhusiana na khairi. Qal, akasema innahu man ta'allama, kwa hakika mambo yalivyo, man ta'allama makana sharri, kwa hakika yule atakayejifunza sehemu ya shari, yattaqihi, huyo atajiepusha nayo. La kama wewe hufahamu shari basi huwezi kujiepusha nayo, bali mara nyingi unakuwa ni mwepesi kutumbukia katika shari ambayo huitambui hatari yake. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Musa ibn Ulay an abihi annahu qala kana Zaid, asema huyu baba yake Ulay, kana Zaid ibn Thabit, alikuwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, idha sa'alahu rajulun an shay'in, anapomuuliza mtu kuhusiana na kitu, qal, husema Allahi lakana hadha, hivi wallahi hili jambo lishatokezea au wauliza tu? Fa in qala, akisema huyo muulizaji naam, ndiyo tayari lishatokezea, ndiyo maana nikauliza. Takallama fihi, Zaid ibn Thabit ndiyo alikuwa anazungumza kuhusiana na masala hayo, anatoa jawabu lake. Wa illa, na kama si hivyo, kwa maana yule muulizaji akasema hapana, lam yatakallam, alikuwa hazungumzi, hajibu masala kama hayo. Yani as-salafu salih walikuwa wanachukia yale masaili ya kujalia, hebu tujalie, tujalie, ikitokezea hivi, ikitokezea hivi. Haya masala walikuwa wanachukia, wanapenda mtu akiuliza liwe suali ambalo tayari lishatokezea, sio masala ya al-iftiradhia kama hii athari inayokuja mbele.
Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman an Sufyan an Abdul Malik ibn Abjar, kutoka kwa Abdul Malik ibn Abjar, an Ash-Sha'bi, kutoka kwa Imam Ash-Sha'bi, an Masruq annahu qala, kutoka kwa Masruq rahimahullahu ta'ala, hakika yake amesema, sa'altu Ubay ibn Ka'b an shay'in, nilimuuliza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Ka'b kuhusiana na jambo, kuhusiana na kitu. Faqala, akasema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akana ba'du. Hapa kana yani sio naqisa, kwa maana inahitajia fa'il wake, au nauliza tu. Qultu, akasema Masruq, la, hapana, halijatokezea. Qal, akasema faajimmana hatta yakuna, hebu basi tupotezee, tustareheshe. Faajimmana, ajimmana ameitolea maelezo Sheikh Al-Albani rahimahullahu, yani arihna, hebu tupunzishe basi, yani masala kama hayo tupunzishe, tustareheshe kutokamana na hayo, hatta yakuna, mpaka yatokezee. Fa idha kana, fa idha kana pia kadhalika, hii kana hapa ni tamma, sio naqisa. Fa idha kana ay fa idha waqa'a ma sa'alta, ndio maana yake, litakapotokezea hilo ambalo wewe umeliulizia, ijtahadna laka ra'yana, hapo ndipo tutakapojitahidi kwako wewe kwa ile rai yetu. Fa idha kana ay fa idha waqa'a, fa idha waqa'a madha ay ma sa'alta, likitokezea hilo ambalo tayari wewe umeliulizia, ijtahadna laka ra'yana, hapo ndipo tutajitahidi kwako wewe na rai zetu. Kwa hiyo lakini kama halijatokezea basi usitushughulishe. Kuna masala mingi ambayo yametokezea ambayo unatakikana uyajue, kisha unauliza masala mengine ya iftiradhia ya kujalia jalia. Kwa masala haya mtu atakana ajiepushe, ajiulize masala ambayo yaliyokuwa muhimu zaidi anapokuwa darasani. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman qala hadathana Malik an az-Zuhri an Sahl ibn Sa'd annahu qala, kutoka kwa Sahal ibn Sa'd hakika yake amesema, kariha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almasaila, kwa hakika alichukia Mtume sallallahu alayhi wasallam almasaila, wingi wa maswali, ule wingi wa kuuliza mara kwa mara. Waabaha, na jambo hilo Mtume alilitia dosari na kulitia aibu. Na hapa wasema wanataja wanawachuoni mara nyingi yale maswali yaliyokuwa hayana maana, na ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale ambao wamemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanaona haya mpaka kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaona tabu sana kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Mtume akiulizwa mara kwa mara anachukia. Kwa hiyo wao walikuwa mara nyingine wanafikia mpaka kuomba atokezee bedui huko aje kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aulize maswali, bali walikuwa wanafurahi akitokezea bedui huko hafahamu mambo ya mjini, anakuja kumtwanga Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali. Hili lilikuwa likiwafurahisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Abdurrahman qala hadathana Sufyan an Zubayd annahu qala, asema Zubayd, ma sa'altu Ibrahima an shay'in, sijawahipo kumuuliza Ibrahim kuhusiana na jambo lolote, qattu, kata kata, kwa maana qattu ay mundu wulidtu ila al'an, sijawahi kumuuliza Ibrahim na jambo lolote tangia nimezaliwa mpaka hivi sasa, illa raaitu fihi, isipokuwa humuona katika hilo ambalo yeye nimemuuliza, alkarahiyata, kwamba anachukia, kuonyesha kwamba as-salaf walikuwa hawapendi kuulizwa maswali mara kwa mara, kwa sababu maswali haya baadhi ya wakati yanawezekana yakakuingiza wewe katika makosa, inawezekana yakakuingiza katika makosa. Kwa hiyo wewe hujaulizwa swali katika darasa, mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Bali tumeona athar iliyopita nyuma kule kwamba maswahaba au sahaba mmoja alikuwa akija akiuliza swali, wadda anna akhahu kafahu, anatamani kwamba ingalitokezea ndugu yake akamtosheleza katika lile swali, yani asilijibu yeye, lakini alijibu ndugu yake ili ile dhima iondoke kwake yeye. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Hushaym qala hadathana Hajjaj an Ata'in wa ibn Abi Layla. Yani hapa alimamu Abu Khaythama kataja kwamba kwanza ametuhadithia Hushaym, naye Hushaym anasema hadathana Hajjaj, ametuhadithia sisi Hajjaj. Hajjaj anapokea kutoka kwa nani? An Ata wa ibn Abi Layla, ay wa hadathana aidan ibn Abi Layla, na ametuhadithia vile vile Ibn Abi Layla, naye pia huyo Ibn Abi Layla amepokea kutoka kwa nani? An Ata, kutoka kwa Ata. Ina maana Hajjaj amepokea kwa Ata, kadhalika Ibn Abi Layla amepokea kutoka kwa Ata. Hakika yake amesema Ata, Kunna nakunu inda Jabir, ilikuwa sisi tunakuwepo mbele ya Jabir ibn Abdillah, Jabir mtoto wa Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu. Fayuhadithuna, kisha anatuhadithia sisi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharajna min indihi, tunapoondoka kwake yeye, tadhakarna hadithahu, sisi tunazifanyia mudhakara zile hadithi zake. Fakana Abu Zubair, basi alikuwa Abu Zubair rahimahullahu ta'ala min ahfadhina lilhadithi, basi yeye alikuwa ndiye mtu aliyehifadhi zaidi katika sisi kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wao walikuwa wakitoka baada ya kusimuliwa hadithi wanakwenda kukaa kufanya nini? Mudhakara. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Jarir an Qabus ibn Abi Dhabiyan annahu qala, hakika yake naye amesema, sallaina yawman, kwamba sisi tuliswali siku moja, khalfa Abi Dhabiyan, nyuma ya Abi Dhabiyan, salata alula, tuliswali siku moja nyuma ya Abi Dhabiyan salata alula, sala ya kwanza. Sala ya kwanza ndio sala gani? Ha? Ni adhuhur, kwa sababu ndio sala ya mwanzo aliyoswalisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani sala ya mwanzo ambayo baada ya kufaradhisha sala ambayo Mtume aliswalishwa na Jibril ilikuwa ni swala gani? Adhuhur. Na ndio maana wao wakasema wanawachuoni kwamba swala ya kwanza as-salatu al-ula ni adhuhur, kwa sababu ile hadithi imekuja kwamba Mtume akasalishwa na Jibril salata al-ula ambayo ilikuwa ni adhuhur, akamswalisha arba rakaati, rakaa nne. Kwa hiyo ipo kauli pia wanasema kwamba swala ya mwanzo ni salatul fajr. Kusallaina yawman, tuliswali sisi siku moja, khalfa Abi Dhabiyan salata al-ula, nyuma ya Abi Dhabiyan sala ya dhuhuri, wa nahnu shababun, na hali ya kuwa sisi ni vijana, kwa maana bado tukiwa sisi tuna nguvu. Kulluna min alhayy, sisi sote tulioswali nyuma yake ilikuwa tunatoka katika kitongoji kimoja, tunatoka katika mtaa au mji mmoja. Illa almuadhdhin fa innahu shaykhun, isipokuwa muadhdhin peke yake, yeye alikuwa ni mtu mzima kikongwe. Falamma sallama, wakati alipotoa salamu Abu Dhabiyan imamu wetu, iltafata ilaina, alituelekea sisi na kutukabili. Iltafata ilaina, alitukabili sisi na kutuelekea. Thumma ja'ala yasalu shababa, kisha akawa anawauliza vijana, man ant, man ant tarak. Falamma sa'alahum, wakati alipouliza, qala, akasema, innahu lam yub'ath nabiyyun illa wa huwa shabun, wallahi, kwa hakika mambo yalivyo, hajawahi kutumwa nabii yoyote isipokuwa hutumwa hali ya kuwa ni shabun, hali ya kuwa naye ni kijana. Hapa kuna swali, je, Mtume swalla sallam alitumilizwa ni kijana? Alitumilizwa na miaka mingapi? 40, si ndio? Kwa hiyo hii istilahi sio kwa maana shabun akiwa na miaka 17, 18 au 19, la, wanakusudia kwa maana akiwa bado ana nguvu, bado hajazeeka. Na ukiangalia Mtume swalla sallam miaka 40, mtu bado ana nini? Anajiweza. Kwa ndio maana akasema hajawahi kutumilizwa nabii isipokuwa hutumwa bado akiwa ana nguvu. Kwa inawezekana shabun ikawa ni majazan, sio hakikatan, ikawa ni majazan, sio hakikatan. Walam yu'ta alilma, wala hajawahi kupewa elimu na kutunukiwa elimu, khairun minhu, mtu aliyekuwa bora zaidi kuliko kijana. Kwa hapa tunaona kwamba wale vijana takana tutumie zile nguvu zetu tukiwa bado tuna nguvu katika kusoma, yani bado tuna nguvu, bado tunaona tayari hifadhi zetu bado zina nguvu, tunahifadhi Qur'ani na mfano hayo, kwa tutumie juhudi zetu katika hilo. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Sufyan ibn Uyayna an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar annahu qala, Ata ibn Yasar hakika yake amesema, ma utiya shay'un ila shay'in azyanu min hilmin ila ilmin, ay ma jumi'a shay'un ila shay'in, ndio maana yake. Ma utiya shay'un ila shay'in, hakijawahi kujumuishwa na kukusanywa kitu katika kitu chingine, azyanu, kisha kitu hicho kikawa kimepambika zaidi, kikawa kizuri zaidi, min hilmin ila ilmin, kuliko hilmi, upole ukajumuishwa pamoja na elimu. Na wanawachuoni wanataja alhilm kwa maana ya al-ana walhikma. Alhilm ni al-ana, yani kutokuwa na pupa na kuharakia mambo. Kwa hilm maana yake ni ule utaratibu wa kuyaendea mambo, walhikma kadhalika alhikma. Qala hadathana Abu Khaythama qala hadathana Jarir an Suhail an abihi, Suhail anapokea kutoka kwa baba yake, an Abi Hurairata qala, kutoka kwa Abu Huraira hakika yake amesema, kana yaqul, alikuwa akisema Abu Huraira katika utaratibu wake, udnu ya bani Farruj, nisogeleeni, ya bani Farruj, eni Kizazi cha Farruj. Farruj ni akina nani? Wasema ni makabila katika makabila ya watu wa Furs. Kwa hapa aliposema udnu ya bani Farruj, nisogeleeni nyinyi enyi watu wa Fursi, nisogeleeni. Kwa nini anawaita watu wa Fursi? Kwa sababu wao wanasemekana walikuwa wanapupa katika kupupia nini? Elimu. Na ndio maana alipokutana nao akawaita udnu ya bani Farruj, njooni njooni, nisogeleeni enyi watu wa Farruj. Falau kana alilmu muallakan bithuriya, wallahi lau ingalikuwa elimu muallakan imefungamanishwa bithuriya, na nyota za mbali huko, lakana fikum man yatanawaluhu, wallahi ingalikuwepo kwenu nyinyi man yatanawaluhu, yule ambaye anayekwenda kuifuata huko pamoja na umbali wake. Kwa hapa tunaona hirs waliokuwa nayo watu wa Fursi.